Nimekuuliza hali ya siasa, umesema ni shwari, kwamba kuna manunguniko, kwa maana ya kwamba tunasikia sasa kauli kwamba no reform no election, kauli ambayo inaendelea kuota mizizi katika maeneo mbalimbali, hasa kupitia mitandao ya kijamii. Na awali nimekuambia kwamba sasa dunia ipo kiganjani. Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye dola, mnaichukuliaje hii? Mnaona ni jambo la kawaida?
Wewe hujasikia ile wanasema no, Novemba tunatiki? Hujaisikia wewe? Na yenyewe ni kauli mbiu zinapishana. Ndio maana nimekuambia nchi lazima iongee. Kwa hiyo sasa labda wewe ufanye sensa ili wale wanaosema leo tunatiki ukalinganisha na wanaosema no reform no elections, utapata jibu.
Hii haiwanyimi usingizi CCM?
Mimi sisi hatuwezi kunyima usingizi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ngoja nikupe habari, naona una haraka nayo. Sisi tuna historia ndefu kama chama na tuna uzoefu wa kudili na matatizo ya ndani ya chama chetu na ndani ya nchi yetu. Hakuna wakati ambapo kumekuwepo na nchi bila maneno. Maneno ni ya kawaida, lakini unapima upepo unapotafuta opinion ya jumla ya watu wote. Sasa hii unayosema no reform no elections, nikupe background. Mwaka 2010, 2021 Tanzania tulifiwa na Rais John Pombe Magufuli. Tanzania tulipata matatizo ya corona, na corona iliua watu wetu hapa nchini. Kwa hiyo una problem sasa. Ungekuwa unaniuliza katika mazingira ya wakati ule, kwa mfano hali ikoje, ningekwambia kuna corona, ningekwambia kuna msiba, unaelewa? Hayo yote tumeyapitia, lakini mwaka ule ule baada ya kufiwa na kupambana na corona, yote yakaja pamoja, tukapata msiba na msiba ukajibu katiba yetu ambayo inasemwa sana mbaya mbaya, lakini ilitupa jibu. Katika nchi nyingine za Afrika ungelipata msiba mkubwa kama ule wa rais, ingekuwa chanzo cha mfarakano.